Hawa mashabiki wa Simba mnawaogopa? Swali langu, mashabiki wa Simba mnawaogopa? Yaani kitendo cha wao kufanya kosa mara ya kwanza mkawaadhibu, mara ya pili mkawaadhibu, mara ya tatu mkawaadhibu, na bado sawa mnaendelea kuona hiyo ni njia sahihi au ni mbinu sahihi ya wao kuwaonya. Mnahisi mpo sawa sawa? Swali langu hili linaenda kwa kamati ya masaa 72. Timu inafanya au mashabiki wake wanafanya vurugu uwanjani, wanarusha makopo, wanapigana, wanaleta fujo mara ya tatu, na bado mnaendelea kuwapa adhabu ile ile. Hivi mnadhani hapo mnarekebisha ama mnajaribu kuwafanya kuwa sugu? Kwa sababu pengine wameona hiyo adhabu kwao sio ishu, na ni tabia yao sugu ambayo wao hawana mpango wa kuona wanaikatisha ama wana mpango wa kuiona labda wanastop kufanya. Sasa mimi nauliza, kuna shida gani ya kuto kuwafungia hawa mabwana? Yaani kwa nini msingi wafungia mashabiki wa Simba kuingia uwanjani? Yaani kwa nini msingi wafungia? Kwa sababu mmeshatoa adhabu hiyo kwa mara kadhaa na mnaona bado wanarudia. Wafungieni wasije uwanjani, uone kama wataendelea kufanya hiko wanachokifanya. Na je, wachambuzi mpo wapi katika hili? Kwa nini msijaribu kuliona hili au kuelekeza kamati ya masaa 72 kwamba ama bwana mnawapa adhabu mara wa kadha, lakini bado anaendelea kufanya, kwa nini msiwafungie? Kwa sababu tunashuhudia mashirikisho ya soka maeneo mbalimbali duniani wanafanya hivyo, ligi tofauti tofauti wanafanya hivyo, na hata katika michuano yetu mikubwa kafu shirikisho wanafanya hivyo. Kwa nini sisi tunashindwa kufanya? Au mnataka mpaka siku watoe roho watu uwanjani? Au mnataka siku wapige wachezaji uwanjani? Wataka wapige wa nini viongozi uwanjani? Waende mbali waje wapige na marefa uwanjani? Ndio mtakapoona kwamba kuna sababu ya kuwafungia? Hapana. Hawa sasa hivi kuwatia adhabu ya kuwaonya kwa kuwapa faini sio tena adhabu kwao, wafungieni, na ikiwezekana anzeni kwenye mechi ya dabi, wajue kwamba wanachokifanya sio sahihi na sio mpira. Lakini mkiendelea na hizi adhabu zenu hazijengi na wala haziwasaidii. Wenzenu washakuwa masugu. Sasa kukomesha usugu wao, wafungieni wasije viwanjani, afu muone kama wataendelea.